Sauti inayosikika katika msikiti wa Bilali mtaa wa South C, kaunti ya Nairobi.
Ansa Allahu alhafadhata dhunuba.
Sauti inayodhihirisha mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Karibisha marafiki.
Waumini wa dini ya Kiislamu wakijumuika kwa pamoja kumrudishia Mola shukrani kwa kuwawezesha kuona mwezi mtukufu. Ibada inayoongozwa na kadhi anayewapa mafunzo ya Quran takatifu.
Fikisha ile amal ulifanya kutoka Yaman mpaka hiyo haji yote hii yote hajahesabika hata kufikisha hiyo.
Hata wadogo wasiachwe nyuma, huku jumbe za heri njema zikisheheni.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Nimetoka kutoka maeneo ya Eldoret, nimekuja kusalia hapa Eid. Nashukuru alhamdulillahi rabbil alamin. It has been a good Eid and I send my Eid to all Muslim community, the entire Kenya.
Ningependa kuwatumia Waislamu wote kila mahali wako salamu za heri njema za Eid ul Fitri.
Na baada ya ibada, wengi walimiminika katika maeneo ya mapumziko kujumuika na familia na marafiki. Wakielezea furaha yao kumaliza mfungo.
We are very happy that those who have managed to come here are also very happy.
Allahu Akbar.
Ni hali iliyoshuhudiwa pia katika kaunti ya Mombasa.
Allahu Akbar.
Waislamu wakikusanyika katika misikiti kadhaa ikiwemo ile ya Ziwani kumrudishia Mola shukrani. Himizo ikiwa ni kuitikia mwito wa kadhi mkuu kwa Waislamu wote kufuata mafunzo ya Kurani.
Msimamizi wetu ni Chief Kadhi hapa Kenya. Chief Kadhi anapotangaza, inafaa sote Waislamu pahali popote tutekeleze sheria kama hiyo.
Na umoja wetu kama Waislamu wa Kenya ni bora zaidi kuliko kuweka umoja wa nchi za nje.
Viongozi wakizungumzia masuala ya kitaifa.
Tunataka kuwakumbuka wale ndugu zetu ambao walisafirishwa kiharamu mpaka Kampala na yule ndugu yetu Abdul Malik ambaye yuko Guantanamo. Sisi tunaihimiza serikali ya Uhuru Kenyatta kama waweze kuliingilia hili jambo kati ili watekeleze haki ili waweze kuwaregesha ndugu zetu hawa katika nchi ya Kenya.
Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.